الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصول بالرغم
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa barak ala rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Msikilizaji mwema wa programu yetu Faida zinazobainisha Imani Sahihi. Hii ni faida ya tatu. Katika faida hii ya tatu, kama vile ilivyotangulia kwamba tauhidi imegawanyika katika vigawanyiko vitatu, tutaangalia kwanza tauhidu rububia, kile kigawanyiko cha kwanza ambacho ni cha tauhidi ya malezi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidu rububia wa huwa mansubu ila rabb, na unakuta kwamba hili limenasibishwa katika neno arabbi. Tunaona katika arububia hapo kuna chembukana neno arab, tauhidi ya Mola, tauhidi ya uola wake Mwenyezi Mungu na ulezi wake subhanahu wa ta'ala. Na maana ya tauhidi hii arububia, maana yake ni kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi zake, yani katika kazi zake na afali zake Allah tabaraka wa ta'ala, usimjalie mshirika, usimfanyie sharika kwamba kunaye anaweza kuyafanya yale anayofanya Mwenyezi Mungu, kakhalqi, kama kuumba, warizqi, na kutoa riziki, walihyai, na kuuhisha, kutoa uhai, walimata, na kufisha, wanahawi dhalika, na mfano wa kama haya, uwe wampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, kwamba hakuna anayeshirikiana na Allah katika kazi hii. Ndiyo maana ya tauhidu rububia. Maanake ni kule kuitakidi kwa moyo ukakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwenye kuruzuku, yeye ndiye mwenye kusarifu katika kila kitu, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimul ghaibi, ni mjuzi wa yaliyofichika na yale ya dhahiri, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye amefaridika na hayo yote wayafanya peke yake, hakuna mshirika wake. Na tauhid rububia imekithirika, ni nyingi sana, imetajwa zaidi katika Qur'ani tukufu na katika sunna takatifu za Bwana Mtume Muhammad sallam. Mpaka asema Ibn Kathiri, Mwenyezi Mungu amrehemu, hakika limekithiri la kutajwa tauhidu ya malezi, tauhidu rububia katika Qur'ani, ili Allah subhanahu wa ta'ala afanyie ndani yake dalili juu ya tauhidi ya ibada, kwa kuwa yale malezi yake Allah subhanahu wa ta'ala yamuisharia mtu kwamba yule mwenye kuzifanya kazi hizi ndiyo peke yake anastahiki kuabudiwa na kuelekewa. Kwa hivyo ile tauhidi rububia peke yake ni dalili juu ya tauhidi uluhia, tauhidi ya ibada ambayo ndiyo matlubu kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tauhidi rububia, ama hii tauhidi rububia ya malezi ni jambo ambalo limo tayari katika mwili wa mtu, ni maumbile ya mwanadamu, bali wanadamu wanalikiri hili la tauhidi rububia ya malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtu akiwa mshirikina yuamini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye waumba, Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha, anauisha, analeta mvua. Yani ni maumbile ya mwanadamu kule kuikiri tauhidi rububia, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'ani aya nyingi zinazothibitisha habari kama hii. Asema Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuogopa. Alladhi ja'ala lakumul ardha firasha, Mola alowajalia nyinyi ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaa, na mbingu kuifanya kuwa ni sakafu na akaifanya kuwa ni jengo. Wa anzala minas samai maa, akateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni maji ya mvua. Fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, akatoa Mwenyezi Mungu kwa maji hayo riziki ni matunda kuwa ni chakula kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua yeye ndiye aloyafanya yote. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba wanajua mwanadamu kwamba haya yote anayoyafanya ni Allah, hakuna sanamu ameweza kuyafanya wala kuyadabir.
Asema Allah tabaraka wa taala, qul man yarzuqukum minas samai wal ardhi, sema Muhammad, nani anayewaruzuku nyinyi katika mbingu na ardhi? Ama yamliku sama wal absar, au nani anayemiliki usikizi na kuona? Waman yukhrijul hayya minal mayyit, na nani anayetoa kilicho hai kutoka kwa kilichokufa? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, na nani anayetoa kilichokufa kutoka kwa kilicho hai? Waman yudabbiru al-amr, na nani mwenye kuyadabir, mwenye kuyapangilia na kuendesha mambo yote? Fasaquluna Allah, watakwambia Muhammad ni Mwenyezi Mungu. Afala tattaqun, basi mbona mwogopi? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa challenge ya kwamba ukiwauliza washirikina watakuambia kwamba ni Mungu ndiye anayafanya haya. Asema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, amman khalaqa samawati wal ardha, ama nani mwenye kuumba mbingu na ardhi, wa anzala lakum minas samai ma, na akawateremshia nyinyi maji kutoka mbinguni, fambatna bihi hadaika dhata bahja, tukatoa kwa maji hayo bustani ambazo ni zenye kupendeza zenye kuvutia. Ma kana kumantumbitu shajara, hamkuwa nyinyi mwaweza kuotesha hata miti yake. Ailahum Allah, je, hivi Mwenyezi Mungu ana mola mwenza? Bal hum qaumun ya'dilun, bali hawa ni watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Asema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, aman ja'ala al-ardha qarara, ama nani yule alojalia ardhi kuwa tulivu, wajala khilalaha anhara, na akajalia katika ardhi mito, wajala laha rawasia, akaifanyia na majabali, wajala baina albahraini hajiza, akajalia kati ya bahari mbili kizuizi. Ailahum Allah, je, Mwenyezi Mungu ana mola mwenza? Bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi wao ni watu ambao hawajijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, ama yujibu almutarra idha daa wa shifusu, ama nani mwenye kumjibu alosongeka na mwenye kuondoa balaa, wayajalukum khulafa al-ardh, na ambaye anawafanya nyinyi kuwa watawala katika ardhi. Ailahum Allah, je, Mwenyezi Mungu ana mola mwenza? Qalilan ma tadhakkarun, machache mno mnayoyakumbuka. Ama yadikum fi dhulumati albarri wal bahri, ama nani yule mwenye kuwaongoza nyinyi katika kiza cha bara na pwani. Waman yursilu riya bushran baina yaday rahmati, na nani mwenye kutuma pepo ambazo zinatoa habari njema ya kwamba kuna kuja mvua. Ni nani mwenye kuyafanya haya? Ailahum Allah, je, Mwenyezi Mungu ana mola mwenza? Ta'ala Allah amma yushirikun, Mwenyezi Mungu ametukuka, yuko mbali na vile wanavyomshirikisha. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, aman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas samai wal ard, ama nani mwenye kuumba kiumbe kumbile la kwanza na kisha akakirudisha, au mwenye kuwaruzuku nyinyi kutoka mbinguni na ardhi? Ailahum Allah, je, Mwenyezi Mungu ana mola mwenza? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sema Muhammad, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi mwa kweli. Kul la ya'lamu ma fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema Muhammad, hakuna wanaojua waliomo mbinguni wala ardhini mambo yaliyofichika isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa mashuruna ayyana yubathun, na wala hawajui ni lini wao watakuwa ni wenye kufufuliwa. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wale washirikina alo wakufurisha kwamba wao walikuwa wakiamini tauhid rububia, walikuwa wakikiri tauhid rububia, lakini haikuwatia wao katika Uislamu. Asema Allah tabaraka wa taala katika habari hii, wala in sa'altahum man khalaqahum, na utakapowauliza nani aliowaumba wao, saquluna Allah, watasema Mwenyezi Mungu. Fa anna yufakun, basi wapi kisha mwageuzwa. Na katika aya nyingine, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, nani aloumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akalidhalilisha jua na mwezi, la yaquluna Allah, watakuambia ni Mwenyezi Mungu. Ayati hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha kwamba hawa washirikina wenyewe aliowakufurisha walikuwa wakiliamini hilo la kazi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hilo halikumtia mtu katika Uislamu kwa yale yao walio wakiyafanya wakiabudu visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aulia zao waliokuwa wakiwaabudu katika wafu na masanamu, wakiwa wanajikurubisha kwao kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa wanaamini tauhid rububia, lakini hilo halikuwafaa wao, wakawa ni wenye kuingia katika Uislamu. Asema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, yani walikuwa mtu akiulizwa man khalaqahum, nani aliowaumba, waman Waman aujadahum, na nani alowaleta? Wao walikuwa wakisema ni Mwenyezi Mungu. Thumma yaabuduna ghairahu subhanahu wa ta'ala, kisha wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii tauhidu rububia, msikilizaji mwema, programu hii ni kwamba Muislamu anaitakidi ya kwamba hakuna mwenye kufanya amali hizi zote ambazo zimetajwa, kalkhalqi, kama kuumba, kama kutoa riziki, kama kutoa uhai, kuua na kusarifu ulimwengu kwa ujumla. Haya yote anaamini kwamba hakuna anayefanya isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atapokwenda kuitakidi kwamba kuna mtu ambaye anasarifu, anaendesha vitu kama hivyo, anaweza kuruzuku au kuumba, au akawa anajua mambo ya ghaibu kama wapigaji ramli wale wanaoaminiwa na washirikina na mengineyo katika hayo, mtu huyo atakuwa ameingia katika ushirikina, atakuwa ameingia katika ushirikina. Yadha billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushie jambo hilo. Kwa hivyo tujue mujarrad wa mtu kukubali tauhidi rububia katika yale ambayo tunajifundisha hapa halimtii mtu katika Uislamu endapo yeye hana tauhidul uluhia ile ambayo tutaiona katika faida ambazo ziko mbele zinazokuja. Msikilizaji mwema katika imani, mpaka utakapomwona mtu anakana kwa kinywa chake akawa yeye anadai katika kazi za Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye ni mukabir, mtu ambaye kiburi chake kimekwenda kuvuka mpaka, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu kuhusu Firaun mpaka aliposema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Huyu ilikuwa amevuka mipaka ya kibri mpaka anakwenda kupinga uola wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali alisema hasana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu. Yani amekwenda kule kiburi chake kukumpita ile umbile la mwanadamu. Na ndio Allah tabaraka wa taala alipotaja habari ya Musa akimrudi Firauni, anamwambia laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair, wajua vizuri Firauni wewe, hakuna aloteremsha viumbe hivi, aloteremsha kila kitu hiki isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi. Wazi wazi kwamba ni hoja hizi, na mimi nadhani ewe Firauni kwamba ni mtu ambaye umezidiwa na kiburi cha maangamivu. Msikilizaji mwema, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya, aturuzuku fahamu na kuyafanyia amali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.